Washtakiwa imeshindikana kuletwa kwa sababu wenzetu wa upande wa mashtaka wamesema kulikuwa na tatizo la usafiri. Tumetoa hoja tukisisitiza kwamba kwa maoni yetu ni vizuri na ni muhimu washtakiwa waletwe mahakamani, kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeleta taarifa ya kusudio la kuiomba mahakama ipeleke Mahakama Kuu kama swala la kikatiba. Wanaifahamu, wameisikia. Tunachosema ni kwamba taasisi hiyo, maneno yale au matamshi yale, kwa maoni yetu sisi na maoni ya wateja wetu, yameingilia moja kwa moja uhuru wa mahakama. Sio mahakama hii tu, lakini pia hata mahakama ambayo itakwenda kusikiliza shauri la kigaidi au la ugaidi ambalo linawakabili washtakiwa, kwa sababu nafahamu kwamba ni Mahakama Kuu ndio ambayo ina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri lile. Kwa tumesema kwamba kwa kuwa mamlaka ile ni mamlaka yenye nguvu na yenye ushawishi, basi matamshi yale kwa namna yalivyotamkwa yamewafanya wateja wetu waone kwamba tayari wameshahukumiwa na kwamba hakuna namna yote wanaweza wakapata fair trial. Kwa tumeomba swala hilo la iwapo au la matamshi yale ya taasisi hiyo yameingilia uhuru wa mahakama, na iwapo au la matamshi yale yamesababisha, kwa Kiingereza tunaita mistrial, yamesababisha kesi isiwe na mantiki tena kiasi kwamba hakuna namna ya kufanya isipokuwa kuifuta. Kwa tumeomba kwamba mahakama hii, kwa sababu yenyewe haina uwezo wa kusikiza shauri la kikatiba, ni swala hilo haina uwezo mahakama hii kulitolea uamuzi kikatiba, basi mahakama hii tusikilize, na ikiridhika basi ilipeleke kwenye mamlaka, mahakama yenye mamlaka ambayo ni Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu ikaangalie, je, matamshi yale yameingilia uhuru wa mahakama, na je, matamshi yale ni kweli kama tunavyosema sisi yameletea mistrial, kwamba hakuna kesi kwenye macho ya mtu mwenye uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mahakama imepanga kwamba mambo yote hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 27 mwezi huu wa 8 saa 3 asubuhi, na imetoa amri mahususi kwamba siku hiyo washtakiwa wote lazima wawepo mahakamani physical, yani wawepo, sio kwa njia ya video conference tena, wawepo ili waweze kushiriki kwa ufasaha katika hizo hoja ambazo tulikuwa tunazitoa kuomba kauli zile zifanyiwe tafsiri ya kikatiba.
Kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana. Mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo ye pamoja na wengine, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Nadhani, sina hakika, lakini kwa sababu jambo liko mahakamani sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua.